Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.
Askofu Wolfgang Pisa amewataka watawa na waamini kwa pamoja kumrudia Mwenyezi Mungu na kuutangaza ukuu wake kwa kuiishi imani Katoliki kwa maneno na matendo na kwa kuzingatia sala na ibada mbalimbali. Wito huo umetolewa leo Septemba 25, 2025 na Mhashamu Wolfgang Pisa wa OFM Cap, askofu wa Jimbo Katoliki Lindi na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, katika homilia yake wakati wa adhimisho la Misa Takatifu ya Jubilei ya miaka 100 ya Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino Kipalapala, Jimbo Katoliki Tabora. Aidha, amewataka mapadre kuhubiri ukweli na kulinda usafi wa kanisa. Pia amewataka wale wote waliojitenga na Mwenyezi Mungu wamrudie na kuishika imani waliyopokea siku ya ubatizo. Askofu Pisa amehitimisha homilia yake na kuwataka waamini na watawa kwa pamoja washirikiane kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu ili Kristo aweze kuwasaidia kukamilisha pale ambapo seminari haikufikia malengo yake. Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala leo Septemba 25, 2025 imefanya maadhimisho ya kilele cha miaka 100 tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1925. Misa takatifu katika maadhimisho hayo imeadhimishwa na Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, askofu wa Jimbo Katoliki Tabora. Robi Makoba, Mbughi TV.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.